Salha Rajabu Ameir mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa shehia Mgogoni Chake Chake, ambaye ni mama mjane mwenye watoto sita, amelishukuru jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba kupitia mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi wa shehia ya Kichungwani, Shungi na Matale, Hamadi Fakihi Ali, kwa kumpatia msaada wa chakula na fedha. Akitoa shukurani kwa jeshi hilo, mama huyo amesema tangu mume wake kufariki dunia mwezi Februari mwaka 2023 amekuwa akiishi katika hali ngumu ya kimaisha kutokana na kukosa msaada na kutokuwa na shughuli ya kujipatia kipato. Lakini kupatiwa msaada huo wa chakula na fedha kutamsaidia kwa kiasi kikubwa kujikimu kimaisha.
Afande Hamadi alikuwa katika doria zake za kawaida, alikuja hapa tu nikamweleza changamoto zangu, ndo nashukuru leo alhamdulillah, ndo kaniletea msaada huu hapa. Ni mama watoto sita na sina mume. Mume wangu alifariki wakati mimi na ujauzito wa huyu.
Alikutwa na tatizo gani?
Alifariki tu usingizini, alilala akaamka maiti.
Pole sana.
Asante. Sina ajira na lolote, riziki tu napata kwa Allah, sina mtu maalum anayenishughulikia, yoyote tu ninapata ananisaidia, ndio naenda nawalisha hivyo hivyo.
Unajishughulisha na ujasiriamali wowote wa biashara?
Sijishughulishi.
Msaada huu wa jeshi la polisi kupitia Afande Hamadi ni kwa namna gani umekufariji ama unatoa maneno gani?
Natoa shukrani kubwa sana, alhamdulillah. Allah azidishe imani, awalipe ujira wao insha Allah, waendelee kutusaidia.
Sheha wa shehia Mgogoni Suleiman Nasoro Suleiman amekiri kutolewa kwa msaada huo wa mchele na fedha kwa mama huyo na kuomba wasamaria wema kuliunga mkono jeshi hilo katika kutatua changamoto zinazowakabili wananchi.
Kwa hivyo msaada huu wa jeshi la polisi nimeuona ni msaada mkubwa sana, kwa sababu jeshi la polisi tumezoea kazi yao ni kufuatilia matukio ya kijamii kama jinai, uhalifu, yani ndio jinai zenyewe. Lakini leo jeshi la polisi limejikita kwenye misaada ya kijamii. Kwa hivyo jumla huyu mama sasa hivi anaishi na watoto sita, ambapo kazaa na huyo marehemu. Ambapo mume wake alikuwa anaitwa Mohamed Hemed Khalfan. Kwa hivyo Afande Hamadi hakumwahidi kitu yule mama, isipokuwa aliondoka na simanzi. Ikawa analihubiri analihubiri, lakini zimepita kama siku mbili au tatu tu amerudi tena na kipolo cha mchele na fedha amemkabidhi yule mama. Kwa hivyo Afande Hamadi kwa kweli ili jambo mimi limenifurahisha sana. Manake ameamua kwamba sio tupite mitaani kwa ajili ya kukamata uhalifu tu. Na huyu mwenye dhiki kama hii anaweza kuja kuingia kwenye janga la uhalifu, Mungu amnusuru, manake ana njaa.
Kwa upande wake, mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi wa shehia ya Kichungwani, Shungi na Matale, Hamadi Fakihi Ali, amesema utolewaji wa msaada huo kwa mama huyo ni mwendelezo wa jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba kufuatilia changamoto zinazowakabili wananchi wa mkoa huo, sambamba na kuomba wahisani kumjengea nyumba mama huyo ili aweze kuishi kwenye mazingira bora.
Tukiendelea na programu zetu za kazi za shehia za kupita nyumba kwa nyumba, leo tupo katika shehia Mgogoni ambapo wiki iliyopita tulifanya ziara katika maeneo haya kuangalia changamoto mbalimbali katika mtaa huu wa Mgogoni. Kwa bahati tukakutana na mama mmoja, nimeambatana na mkaguzi wa shehia hii, Inspector Ali Juma Maalim, akaniambia afande, hebu tuende kwa yule mama tukamsikilize na yeye, maana ni jirani ambaye ana changamoto nyingi za kimaisha. Nilipofika hapa nikaona huyu mama kweli, baada ya kumsikiliza huyu mama akatueleza mambo mengi sana kwa kweli ambayo yanasikitisha. Maisha yake ni magumu, ana mayatima sita, chakula kile cha siku kinapiga chenga. Kwa hiyo tukaona kuna haja huyu mama kukaa naye ili tuweze kutafuta njia za kumsaidia. Kwa hiyo huyu mama sikumwahidi lolote, nimwambia tu kwamba mama, nitarudi tena, ngoja tuangalie hali halisi na kuaje, kwa sababu sisi polisi tuna wadau mbalimbali. Kwa hiyo nilishuka kwa wadau mjini nikajaribu kuongea na watu wale watatu, wakaniambia wala hakuna shida, Afande Hamadi, tunakukubali, tunakuamini na tumekuona mara nyingi katika jamii ukiwa unasaidia wananchi mbalimbali. Kwa hiyo tunakukabidhi hichi kipolo cha mchele, hebu nenda kamuone huyu mama, kamfariji, umsaidie. Kwa kweli nilishukuru sana, nikapata kipolo cha mchele kwa bahati, na mimi nikajiongeza, nikatafuta bahasha yenye fedha nyingi tu za kutosha kwa ajili ya kuja kumuona huyu mama na kuwasaidia hao mayatima. Pamoja na changamoto za kwamba mama mlo wa siku unamshinda, lakini hata makazi anayoishi bado hayako salama. Hayako salama kwa maisha yake yeye, lakini pia hayako salama sawa, kulingana na mazingira ambayo anaishi. Nyumba anayoishi ni nyumba ambayo imejengwa lakini haijamalizika, lakini nyumba ambayo Mhalifu akiamua kutaka kufanya uhalifu anaweza akaingia wakati wote akafanya uhalifu bila kupata vizuizi. Ni nyumba ambayo ndani ina chumba kimoja tu. Kwa hiyo naye ana watoto wa kike na watoto wa kiume. Watoto wake ni wadogo mayatima, lakini bado wanaendelea kukua. Of course, na baada ya siku watahitajika wawe na sitiri ambayo sitara hiyo itawastiri angalau wa huku asimuone wa huku. Kwa hiyo kama wahisani, jamani, mjitokeze ili tuje tumsaidie huyu mama, tummalizie basi angalau basi apate angalau nyumba yenye vyumba vitatu vya kuishi na yeye aweze kuishi maisha kama anavyoishi watu wengine wa kawaida.
Msaada huo wa kipolo kimoja cha kilo 25 cha mchele na kiasi cha fedha kilichohifadhiwa vimetolewa na mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi wa shehia ya Kichungwani, Shungi na Matale, ASP Hamadi Fakih Ali kwa kushirikiana na mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi shehia Mgogoni Ali Juma Maalim kwa ufadhili wa mfanyabiashara wa chakula wa soko la Chake Chake Rashid Nasoro Muhammad maarufu Manyimbo. Na mimi ripota wako niliyekuandalia habari hii naitwa Hassan Mselem wa ZBC.